Kwamba yani nafikiri Coast walijilaumu kwa nini walipata ile goli. Cha kwanza walijilaumu. Inawezekana mwenzao alienda kumwambia kwa nini umefunga. Kwa sababu kila mtu alikuwa anatoka pale anafanya njia ya msalaba namna hii. Yani Ana hofu ya Mungu.
Sana.
Tatizo lake ni moja tu, kupenda Yanga. Yani tatizo lake ni yani upande mwingine, yani tatizo lake ni kupenda Yanga. Yani hiyo Yanga
Na yeye anaona tatizo lako wewe, kila kitu unacho, tatizo lako kupenda Simba.
Yule kazi Siutaki. Unajua mimi sasa hivi ubingwa siutaki kwa sababu.
Wewe
Mimi ubingwa siutaki, siuhitaji. Kwa furaha yangu ishakamilika.
Kwa nini? Ipi?
Eh? Ni kwamba sasa unasikia watu wanasema Mai wetu. Umeshawahi kusikia?
Imepotea potea hiyo.
Mai ana mwiko, anatembea na mwiko mkononi.
Ulimuona ile goli la kwanza mlofunga uliona?
Alile la jihadi.
Nini?
Jihadi ile.
Yaani maana yake nini?
Kwa kwenye status yake ya kuongoza ligi pointi zake mbili. Yanga bado kuna kitu amekishikilia nacho ambacho kinamlinda. Ni yeye mwenyewe atakiachia au ataamua kushikilia mpaka mwisho, hiyo ni shahidi. Unajua wakati mwingine magolikipa waga wanatoa ushahidi kwa kama mimi nipo golini. Yaani kama mimi niko
Chobwedo.
Chobwedo anaweza akabadilika.
Yaani mnaweza kubadilika kumbe?
Unajua sasa hivi alikamuelezea kwa faida kubwa Leo Ferdinand. Kwa sababu nauliza Jumayo, ulikuwa na mgeni. Umetoka hapa mpaka Dodoma mpaka bungeni. Mwandishi wa habari Farahani anatakiwa atengenezewe tunzo na uongozi wa klabu ya Simba. Clatous Chama kuchukua tunzo 5 ya mfululizo.
Ngoja nitaenda kuuliza, watakuwepo tu.
Atoke wapi? Kwanza tuzo zilikuwepo. Lile goli baada ya kufungwa wachezaji wa Simba waliitana wakafa, nikaona wanapiga makofi.
Waliitana saa ngapi shemeji? Hapa ndipo ambapo mimi TV yako.
Mbona imekuwa kubwa? Kwa sababu kutoka kwenye 18. Alafu mtu mmoja nimekaa na anasemaje? Kwani Chama hayumo? Ila anamaliza Chama hayumo chuma.
Maabadi, Maulidi Maabadi ndio yule aliyekuja akapiga jihadi ile. Kwani kafanana na mimi? Ukiniangalia mimi nafanana na Maabadi. Wamesema hivi, wao hawatumiki kama daraja ya kumpa mtu ubingwa.
Kanza lini? Hiyo akili Singida kaipata lini? Kanza lini? Singida kanza lini? Lini? Eti wanataka burudani kutoka Simba. Yaani sasa hivi timu yao haiamini.
Shemeji weka sawa.
Watu wa Yanga wanauliza kabisa, wananiambia Masatu Simba inacheza lini? Nikamwambia kwa nini mnahusika? Burudani kaka.
Sasa shemeji, mimi sasa ngoja nikuulize kwanza kitu kimoja. Kwanza tukubaliane kabla sijaanza kuuliza. TV ulioangalia na TV yangu zinafanana matukio.
Ndio.
Mpira ni ule ule.
Ndio.
Leo kuniongopea leo nakwambia kabisa shemeji naenda kufunga mapema. Yale mambo ya kuniambia wewe sijui baada ya mechi kuisha nani alipewa kondoo na mbuzi, ule uongo shemeji. Mimi nimefuatilia mechi iliyopita hakukuwa na mtu alipewa kondoo wala mechi.
Shemeji, unajua kuangalia mpira kwenye TV inatofautiana. Inawezekana ukawa unatumwa na kazi na shina. Hebu angalia jiko hapo bwana, mimi niko na mtoto, usione tukio likakupita.
Oh, tuambie matukio ambayo unahisi hatukuyaona kwanza.
Ya jana? Huu mpira mamlaka wewe jana uliona?
Ule nimeuona.
Umeuona? Yaani alichokifanya Kosi ni kwenda kwenye mlevi kaenda kukumbatia mzinga wa nyuki akijua mimi nimelewa maumivu siwezi kuyasikia.
Yaani ngoja hadi.
Yaani mlevi kaenda kukumbatia mzinga wa nyuki anasema mimi nimelewa siwezi kusikia maumivu. Ndio alichokifanya jana na Kosi jana. Wewe ukisikia mpira mamlaka ndio ule Simba na ucheza sasa hivi kwamba wewe taka usitaki pointi tatu utafanyaje?
Utatoa.
Wewe utatoa tu. Lakini nimefurahi sana. Unajua kuna kitu kimoja sasa hivi Chama kama breakfast, Chama kama chumvi, Chama kama maji. Kwa hiyo vitu hivi vitatu ukiamka asubuhi ni vya lazima. Kwa sababu Chama anatulazimisha tukitaka kumsahau kidogo, atuletea jambo lingine kutaka kila siku tumzungumze yeye. Ni jambo mtu ni hatari blaza.
Chama kweli mtu hatari, hata mimi
Ni mtu hatari kwa sababu Chama mkitaka kusahau kidogo anakuja na walazimisha kwamba lazima mnizungumze. Mimi ndio story ya Tanzania. Habari ya mpira wa Tanzania huko kwa Chama ndio story. Lakini kwamba yani nafikiri Coast walijilaumu kwa nini walipata ile goli. Cha kwanza walijilaumu. Inawezekana mwenzao alienda kumwambia kwa nini umefunga. Kwa sababu kila mtu alikuwa anatoka pale anafanya njia ya msalaba namna hii. Yaani kila mtu wa Coast baada ya mpira kuisha kila mtu anafanya njia ya msalaba. Nini kiliwakuta? Mimi sijui. Wewe hujaona? Timu nzima anafanya ishara ya msalaba kila mmoja baada ya mpira kuisha.
Hiyo TV yako sasa.
Wewe hujaona? Bana, nyinyi sio mashahidi.
Nimeona.
Sio mimi. Wewe unaacha matukio yanakupita.
Ndio.
Lakini baada ya filimbi kuisha, angalia wachezaji wa Coast kwamba wana appreciate kwamba speed ile si ya kawaida, wanakutana timu kubwa, timu yenye ubora. Ushahidi ni kwamba sasa unasikia watu wanasema Mai wetu. Umeshawahi kusikia?
Imepotea potea hiyo.
Mai ana mwiko, anatembea na mwiko mkononi. Ukimuita Mai kasha kupiga kichwani. Wewe utamuitaje Mai tena? Hilo swali lishaisha. Hilo lishaisha.
Ndio.
Hilo lishaisha, lakini tumeburudika sana na limekuwa jambo moja la kama la surprise kwa mashabiki wa Simba. Hii dirisha dogo limekuja kutupa kitu kikubwa sana. Kikubwa mimi ninachofurahia, mimi hata ubingwa siutaki. Unajua mimi sasa hivi ubingwa siutaki kwa sababu.
Wewe
Mimi ubingwa siutaki, siuhitaji. Kwa furaha yangu ishakamilika.
Kwa nini? Ipi?
Eh? Kuwa na timu nzuri. Alafu Kuna goli la Chama linazungumzwa dunia nzima ambalo limechukua wigo mkubwa kuliko ubingwa mnaoulilia nyinyi. Ubingwa wa mwisho wa Tanzania bara, ubingwa mkubwa wa muungano Simba nao. Lakini NBC ukipata Simba tayari nafasi ya kushiriki la ubingwa.
Ngoja, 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 yaani kwamba yani goli lako la Chama
Mimi goli la Chama ndio limeshakuwa burudani kwangu, yani kwamba Simba hata ligi ikiisha leo Simba siwadai.
ubingwa wenyewe utaki. Mzee.
Wanadai nini? We kama mtu anatoka Uingereza akiulizwa anasema najua Simba. Anaonyesha goli anasema goli hili limefungwa lini? Leo anaulizwa yule mwandishi wa habari yule dada anaitwa nani?
Minali.
Minali anamuonyesha unaliona goli. Lifanya anauliza hii goli imefungwa lini? Amesema ndani ya mwezi huu. Ndani ya mwezi huu. Hakika hili goli ni bora.
Ndio.
Na sitegemei kuliona kwenye kombe la dunia goli kama hili tena. Hili ndio goli la mwisho, hili ni goli bora. Sasa nikatake nini mimi ubingwa nini? Una faida gani?
Shemeji, ngoja Yanga achukue ubingwa afu uone utakavyolalamika.
Wewe wachukue, si unaishia Magomeni? Mimi natamba na goli langu ambalo linabebwa. Hivi wewe ulikuwa mdogo?
Wapi?
Rio Ferdinand wakati anasimama nambari 5 ya timu ya Uingereza na Manchester
Yule nimemuona na Vidic. United.
Yule alitoka Leeds kama sikosea na kuja Manchester. Unanielewa? Ulimuona kwenye ubora wake yule mwanaume?
Yule wakati anaingia sijamuona, mimi nimemkuta anacheza.
Hujamuona? Unamkuta anacheza. Sasa yule mtu ni mchezaji mkubwa, ni mtu bora. Anapozungumzia swala la Chama na kuionyesha ligi ya kwetu kwamba ni kuwa bora, ni kwamba tumeadvance, kwa tumefikisha taarifa sahihi mahali sahihi. Na mimi nitegemea yule mwandishi utampa tunzo.
Tuzo ya nini?
Katangaza ligi ya NBC.
Shemeji.
Sasa ataijuaje ligi ya NBC bila kuambiwa Rio Ferdinand naye katoka Uingereza? Wakaone chui tu, akaondoka simulia chui tu.
Sawa. Ulimuona ile goli la kwanza mliofunga uliona?
Ale la jihadi.
Nini?
Jihadi ile.
Yaani maana yake nini kwa mtu asiyejua?
Kwamba yani mimi yani kwamba ule mpira ni bahati mbaya tu nikivunjika mguu potelea mbali.
Ile jihadi.
Sio kwa sababu bado mpira umekwenda kibabaka kashindwa kuokoa, umekwenda mtu amekwenda kuchukua mpira kaukanyaga mtu wa Coast. Yule bwana mtu wa Coast anataka kurudi anakuta mtu anakuja kama falu, hakuta ngo.
Anakuja yeye kama yeye.
Kwa sababu pale ile goli hata golikipa hawezi kumlaumu kwa sababu hakuna chochote alikuwa mtu, hata sisi hatukujua nini kilichotokea, lakini tumeona mpira kwenye kamba. Lakini ndio kama hivyo kwamba mlevi kaenda kukumbatia mzinga.
Sawa, yule aliyefunga unamjua anaitwa nani? Ile goli anaitwa Maabadi.
Amsimjui. Asimjui.
Maabadi Maulidi Maabadi.
Mimi namjua mchezaji mmoja kati ya Coast ananitisha sana. Sijajua kama vile
Ngoja kwanza shemeji, kabla hujaenda kwa mchezaji anayekutisha. Maabadi Maulidi Maabadi ndio yule aliyekuja akapiga jihadi ile. Kwani kafanana na mimi? Ukiniangalia mimi nafanana na Maabadi.
Ndio kama nasema jihadi, naye ushujaa na moyo kujitolea ule Mungu amjalie.
Yaani
Kwa sababu kama mtu angeweka mguu ilikuwa ni balaa lingine.
Alikuwa anavunja na anavunjika.
Anavunja. Na ule mgolikipa ndio maana kama kusimama tu. Kwa sababu mimi nimeshangaa, nimeona sijaona mpira, nimeona mpira kwenye nyavu.
Imeingia yenyewe ndani.
Nimeona ule mpira kiasi umepigwa lakini sikuona, nikajua umetokea nje, lakini baadaye watu wanashangilia golikipa anakwenda kuchukua ndani ya nyavu. Kasi ile ilikuwa ni kubwa sana.
Ndio nakuuliza shemeji, wewe Maabadi mimi na yeye tumefanana kwani? Ukiniangalia mimi na Maabadi tumefanana.
Inawezekana kama ndugu yako.
Ndio maana naitwa Kariakoo Maabadi.
Mabadi eh? Mnafanana kidogo. Na wewe si mtu wa kule kule.
Tumefanana.
Wewe si mtu wa kule kule nyumbani. Ina maana hata jana kumbe ulifurahia sana ile goli kwa sababu ndugu yako alifunga ile goli.
Umeona shemeji? Maabadi yule.
Lakini jambo jema, ni jambo jema.
Ndio.
Kama nilivyoahidi kwamba mechi 6 7 zilizobaki hizi ni ngumu sana, zinahitaji.
Sasa walipopata lile goli wale Coast, uwanja ukawa kama umekaa hivi. Kila ukiokoa mpira warudi wenyewe. Kila ukipiga warudi wenyewe.
Lile goli baada ya kufungwa wachezaji wa Simba waliitana wakafa, nikaona wanapiga makofi.
Walijuta. Waliitana saa ngapi shemeji? Hapa ndipo ambapo mimi TV yako inanishangaza.
Shida wewe si unaitwa.
Saa ngapi waliitana wakafanya kikao?
Wakati Kasari anachukua mpira kurudisha kati, wachezaji waliitana wakapiga makofi. Baada ya kupiga makofi, baada ya ile filimbi kuanzisha mpira, nafikiri walijuta. Ndio maana nakwambia kila mtu alikuwa anafanya njia ya msalaba kwamba ile balaa gani Mwenyezi Mungu anatuletea, tuondoshe balaa hili. Balaa hili mbona limekuwa kubwa? Kwa sababu kutoka kwenye 18. Alafu mtu mmoja nimekaa na anasemaje, kwani Chama yumo? Ila anamaliza Chama yumo, Chuma anamwambia Libasse.
Kaa pale.
Wewe kaa pale, anampelekea. Libasse akasema mwanangu siwezi kuangusha. Hii ni tamu mno hii.
Kama anaipeleka huko akirudisha tena hivi.
Alivyo kama kawaida alikuwa anatafuta lenji.
Lenji.
Lenji, yani tunasema lenji ni yani kutafuta ule usawa. Yaani kutafuta ule usawa sahihi kwamba kama anataka kwenda kwenye kibendera afu kairudisha kwa mguu wake wa kushoto.
Ukatafuta usawa sasa.
Mimi nilianza kushangilia kabla mpira Libasse Gueye hajaupiga kuelekea golini.
Wakapishana wale. Kweli shemeji?
Wewe waulize watu jana kidogo kidogo nipigwe na chupa jana, niangalia kwenye baa moja hapa ndani hapa. Kidogo nikose na chupa. Kwa nini napiga kelele? Lakini baadaye mimi nakaa chini watu wote wanainuka wanashangilia.
Haya ndio sasa kushangilia, ndio wao wananyanyuka.
Tayari mwana kasha ipeleka kwa sababu imeachwa ile mwamba wa 90 kidogo imekuja hapa katikati.
Yaani mwamba kwenye 90 hapa kwenye mkunjo hapa. Ngoma imekuja katikati imeacha kama sentimita 2.
Hivi yule golikipa alikuwa anaruka anafuata mpira.
Wapi ushahidi? Unajua wakati mwingine magolikipa waga wanatoka ushahidi kwa kama na mimi nipo golini. Yaani kama na mimi niko golini.
Yaani kuonyesha kwamba bwana hakuna shati.
Nipo golini, niko shati. Wametoa mpira imekwenda kwenye kona. Nikamwambia wameisha. Alafu jana kama jana nilikuwa kama mtaalamu wa nujumu.
Yaani kama ulikuwa unaona mbele hivi.
Mtu nilikuwa naye yaani mtu nilikuwa naye mpaka aliogopa sana. Akamwambia wewe inakuaje? Nikamwambia mimi najua. Kwa sababu kuna upigaji wa kona wa Chama. Kwanza ile kona ilikuwa na mambo mawili. Hata kama yule asingeruka ulikuwa unakwenda kwenye kamba.
Kama kawaida yake.
Kama kawaida yake kona goli.
Kwa kona goli ile ya ndani.
Ndio maana nimekuambia Chama kama breakfast, Chama kama chumvi, Chama kama maji.
Ngoja, shemeji, breakfast imefanya nini?
Asubuhi ukiamka lazima uiguse.
Ah,
Lazima asubuhi ukiamka lazima uiguse. Ndio kama Clatous Chama.
usipoigusa utatumia chumvi.
Yaani ndio Chama, yani hakuna namna, lazima umzungumze tu kwenye ligi ya NBC ya sasa hivi. Lazima umzungumze tu. Hakwepeki kama breakfast ama chumvi, lazima kwenye mboga iguse. Maji ya kunywa wewe lazima, na kwa hivyo kama utanawa, utapiga, utaoga, ndio kama yani asahauliki kwa kila design ya ile mtoto kwa kiwango hiki.
Utaoga. Ila shemeji mechi tano.
Ndio tujiulize sasa, ndio kwamba lazi ya baba yake.
Tano.
Ile mzee alifurahi sana mwanae kurudi katika Simba. Unajua kuna kitu tunasema ule uspecialist, yani uhalisia kwamba kuna mtu anazaliwa kwa jambo moja tu.
Yaani kama ni kipa kipa.
Siku moja nilikuwa pale Chef Pride pale.
Sawa.
Nilikuwa na ofisa mmoja ndo city center pale. Hujawahi kufika?
Wewe ulienda kufanya nini pale shemeji? Maana pale panapatikana watu kidogo.
Mimi pale ndio eneo langu.
Talenti.
Ndio eneo langu la Chef Pride na KT Shop. Ndio eneo langu. Ndio sehemu maarufu katika jiji la Dar es Salaam. Kama sehemu hizo huwezi kwenda, wewe Dar es Salaam haupo.
Sawa, pale wana
Mtu mmoja yule bosi wangu anainuka kwenda counter kwenda kulipa.
ndio.
Mtu mmoja akamshika. Akasema wewe ndo Masatu? Nikamwambia ndio mimi mwenyewe. Akamwambia bili nailipa mimi. Akanambia Chagamba yupo? Nikamwambia yupo. Ni kijana mmoja anayejua kuhoji sana katika masuala ya mpira. Katika vijana wa rika lake hakuna mtu mwingine. Kwa nini?
Shemeji mimi uje.
Naleta mfano huo kwa nini? Wewe ni Chama ni specialist wa klabu hii. Chama ni specialist kwa ajili ya Simba Sports Club tu. Ndio Mungu alikuwa kwenda kumuumbia. Kuna kwingine kote anahangaika.
Yaani shemeji mimi nilichokigundua. Una yakashindikana.
Kaenda Farabati.
Berkane shemeji kule.
Berkane, akarudi. Kaja kaenda Yanga.
Akawasha sana.
Nani? Jina jipya naambiwa huko.
Nani?
Nani? Nyuma mwiko. Nyuma mwiko kumbe anaitwa wale. Sasa nyuma mwiko anaweza kuwa watu wa mpira.
Nani?
Katoka enda Singida.
Ndio akawasha mno.
Nani alimuona? Sasa ndio shida, ndio hapo tunapokuja. Kule Singida alimuona nani? Lakini yule ni kiumbe special cha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Simba Sports Club tu. Ndio mambo yale yanapatikana.
Yaani shemeji, hiyo stori zako zinaanzaga vizuri, watu wote tunaenda sawa, unapomalizia
Kama sio mimi sawa. Sasa tangu wewe upate akili timamu, ulisha nitajie kwamba mchezaji gani mwingine zaidi ya Clatous Chama kuchukua tunzo 5 ya mfululizo.
ngoja nitaenda kuuliza, watakuwepo tu.
Atoke wapi? Kwanza tunzo zilikuwepo. Ukaulize tunzo zilikuwepo. Tunzo zimeanza juzi tu hapa. Kwanza zilikuwepo hizo tunzo?
Kwa hiyo tuanzie pale ambapo tuzo zinaanza kutokea.
Atuanze kwanza tangu huko mpaka sasa hivi. Nitafutie mtu wa Chama ambaye kwamba kachukua bato na hata 10 zitafika. Mechi si bado zipo?
Mechi bado zipo, bado zipo.
Kama sita. Kama sita. Sasa hivi ana 5. Anaweza kuzikusanya zote zile.
Zikawa 11.
Zikawa 11. Kwa sababu sioni.
Bodi ya ligi kazi wanayo.
Kwa sababu kama nilivyokuambia mtu akwepeki.
Kama maji chumvi.
Lakini jana nilistuka mimi.
Na nini?
Wale kosti ule mkoa na Waislamu hapo, lakini sikuona mwenye kusujudu nani, niliwaona kila mtu njia ya msalaba. Nataka nimtafute mchezaji mmoja. Yule nani Manyasi ni mtu ambaye tunajuana.
Ah, Manyasi.
Manyasi itabidi nimuulize nini kiliwakuta kila mtu baada ya mpira, kila mtu akawa anashtaki kwa Mungu kwamba Mungu afadhali, afadhali Mungu, afadhali Mwenyezi Mungu ametuondolea.
Ila shemeji wewe Manyasi kama nyoka.
Yule jamaa sasa shindwa kuelewa. Alafu naona kama ana kipaji cha kucheza Msimbazi. Yule ukimleta Msimbazi mnaweza mkatafutana.
Hapa unaita undugu sasa. Umeshasema huyo mtu mnafahamiana.
Naangalia talent yake. Talent ya aina ya mchezaji ukimwona unamsaminisha kwamba unajua kuna wachezaji special ambao wanastahili kuja kucheza Simba. Sio kila mtu anakuja tu.
Kama Chobwedo.
Chobwedo anaweza akabadilika.
Yaani mnaweza kubadilika kumbe?
Unajua sasa hivi aliendi kona goli. Umeona ya juzi? Kaiweka ngoma kwenye chacha hapo ikapita pembeni mwa uwanja.
Afu akazunguka hivi, akaiwahi kwa mbele.
Yani yeye alivyoweka kwenye katikati ya uwanja, alafu katoka nje ya uwanja. Akawa anakimbia.
Tena akatafuta kuipiga.
Ule beki akisema beki akawa anashangaa.
Mbona
Huyu mbona yuko nje ya uwanja? Hajakaa sawa, kashaikunja, kashampa mtu, kashatia kamba.
hiyo Semedo
Sasa akikutana na ubora wa Chama, akakutana na ubora wa Libasigei, akakutana na ule ubora wa Ula.
manyasi.
Hiyo tunaweza kumbadilisha, tukampa katikati, tukamtoa pembeni. Tukampa namba za katikati, wewe tukapata kitu kutoka kwake kilicho bora zaidi.
Jana nimemsikia Ally Kamwe anasema kama nyinyi mmemwonyesha goli Leo, na hao wanaomba Leo kabla hajaondoka leo akaangalia mechi KMC pale.
Yule Ally Kamwe anashangaa. Leo kamwambia yule mwandishi wa habari, kabla ya kutoka nikimeza yale yangu nataka nikutane na Clatous Chama niongee naye. Kaweka appointment, amemwambia naomba appointment ya kukutana. Kabla sijaondoka kwenda Uingereza, nikutane na Clatous Chama mimi nizungumze naye. Kwanza haijui Yanga, anakwendaje kuangalia timu isiyojua Leo Ferdinand.
Leo si mtu wa mpira, hata kama haijui akaangalia tu mpira.
Kakataa sasa, yeye kauliza na mwandishi timu gani unaijua? Akasema naijua Simba Sports Club. Sasa atakwenda kuangalia kitu asichokijua. Sasa anaonyeshwa kwenye simu watu wa Simba ni wa aina gani. Lakini kikubwa ni kuambia Chagamba kitu kimoja.
Kitu gani?
Ni uombe uongozi wa klabu ya Simba.
Ufanye nini?
Tunaelekea kwenye Simba Day. Mwandishi wa habari Farahani anatakiwa atengenezewe tunzo na uongozi wa klabu ya Simba kwa namna yoyote, kwa sababu ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuliona kama ile goli la maajabu kuliko mtu yoyote.
Ngoja. Shemeji, sijakuelewa. Umeanza na Simba Day. Farahani apewe tuzo kwa sababu gani?
Simba Day wakati tunakwenda, no, sikiliza, tunakwenda kwenye Simba Day. Simba Day ndio kwenye matukio makubwa ya klabu ya Simba.
Sawa. Sawa.
Kwa mtu yoyote aliyefanya vizuri ndio sehemu ya kutambulishwa katika Simba.
Ndio. Ndio.
Naomba Farahani Kiamu wahakikishe klabu ya Simba na mtengenezee tunzo ya aina yoyote
Kihamu. Kwa nini?
baada ya dabi kumalizika. Baada ya dabi kumalizika ya tarehe 3, ya ile ya tarehe 3 Simba na Yanga. Mtu wa kwanza aliyoturudisha kwenye mchezo kwamba watu wa Simba msisononeke wala kuhuzunika, goli hili si la kawaida. Ndio alikuwa mtu wa kwanza kuliposti ile goli katika dunia, kuwaelezea jamani, goli hili si la kawaida.
Yaani ngoja.
Lakini watu wengine tuliona ni goli la kawaida mchezo, watu kwa tunasema Yanga fanya comeback ya kuweza kurudisha magoli yale namna gani.
Anyewe mlikuwa mnadili na comeback.
Sisi tukaona ile comeback.
Yeye akaonyesha ile goli.
Yeye kaja akasema jamani, mbona mnakokimbilia leo, mbona mmefanya Simba kitu kikubwa sana. Chama kuna kitu amekifanya katika dunia hakipo. Ndio kaliacha ile goli ile.
Goli.
Dakika 15 CNN, dakika 15 Al Jazeera, dakika 15 BBC, dakika 15 sijui wataalamu watafiti masuala ya masuala mpira chuo nani vyuo vikuu Marekani, mara sijui yani watafiti wote duniani, mara watu wa FIFA wamelichukua goli, mara watu wa kavu.
Hiyo imetoka kwa Farahani hiyo.
Lakini nani mwanzilishi? Alikuwa ni Farahani, ndo alianza kuliona goli hili la maajabu. Kwa sababu goli hili wanasimulia wataalamu kwamba ukiangalia wanaita mbinuko.
Nani?
Inaitwa tikitaka mbinuko. Ile ukiangalia kwamba aligeukia kushoto linaonekana, ukiambia aligeukia kulia kimgongo linaonekana. Yaani ile ni la maajabu namna gani alivyokaa. Na kikubwa zaidi mpira umeanza kwa Chama. Kaanza kupiga Chama, Chama kaihamisha ngoma, anampelekea Mpanzu, anatafuta position ya kwenda kujitengeneza.
Ndio. Ikanyanyuliwa hivi. Yaani
Ile sio la kawaida, msizungumze. La kwa hiyo Farahani anastahili kupata tunzo kwenye uvumbuzi wake wa hili goli.
kuliona kama ile goli ni la dunia.
Si la dunia. Na kama anaweza ka appreciate Leo Ferdinand, mchezaji mkubwa wa level ya World Cup, unasemaje hii kitu ni kidogo?
Sasa kama tuzo gani unatamani Farahani apewe?
Yoyote klabu ya Simba anaweza kuja. Wakitaka kumpata hata wampe cheki ya milioni 100 sawa, kwa sababu Simba ina hela. Wamtengenezee chochote kama kumbukumbu kwamba kuwathamini hao waandishi wa habari wanaokuja na vitu ambavyo vya kuweza kuona kwamba na dunia ikasapoti.
Mimi nitaenda kumwambia Farahani unastahili upewe tuzo.
Yaani uongozi wa klabu ya Simba namuona Magoli ni mtu wa mpira.
Kumbe unamfuatilia Farahani eh?
Mimi nafuatilia waandishi wa habari watatu.
Wa kwanza.
Nikiacha hii ya nyumbani oka sifuatilii Finance Online kwa sababu yenyewe ya nyumbani ndo nahusika nayo.
Sawa.
Lakini mimi siwezi kulala bila kupita kwa Haji Manara, siwezi kulala bila kupita kwa Farahani, siwezi kulala kupita kwa Jemedari Saidi.
Nilijua tu huyo lazima awepo.
Mimi ni shabiki wa hao watu watatu, ni shabiki kwamba mimi siwezi kulala bila kugusa wale kwa hizo pejana.
Hizo peji zao.
Jemedari Saidi anamuuliza maswali magumu Jumaa, ni kwamba unaweza ukacheka.
Jumayo.
Kwa nini? Kwanza moja ni muombe waziri wa michezo au wizara ya michezo wadili na waandishi ambao waliobobea, ambao wanaweza kutupa faida ya ujio wa wachezaji wakubwa wanaokuja, ambao wanaweza kumuelezea Didier Drogba, anaweza kumuelezea kwa faida kubwa Leo Ferdinand. Kwa sababu nauliza Jumayo, ulikuwa na mgeni, umetoka hapa mpaka Dodoma mpaka bungeni, hebu tuelezee faida ambayo umeweza kuipata au unaweza kuipata. Hawezi kueleza, maskini wa Mungu.
Hawezi. Sasa lakini kama nina imani kama angepata nafasi hiyo Jemedari Saidi kukaa na Rio Ferdinand na Didier Drogba au Farahani, unanielewa? Au Haji Manara, kulikuwa na kitu nakipata.
Kwa hiyo unahisi kabisa kwamba Juma Hayo kweli ameshindwa
Ameshinda. Sasa kwa hiyo leo mimi na wewe tuko hapa tunasafiri wote, nikiuliza habari zako nashindwa kuzitoa?
Labda ukupata nafasi ya kuongea na mimi kiundani.
Wanahojiana watu wote, ilikuwa kwa sababu ilikuwa ni VIP. Haikuwa pangu pakavu tia mchuzi, kila mtu kakaa pale na simu yake. Walikuwa wenyewe na yule mgeni.
Sawa.
Unanielewa? Kampokea airport.
Ndio.
Kwenye nani? Kwenye SGR. Bungeni Dodoma. Ama ndio tunaleta masiala hayo jamani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi angekuwepo Farahani Jemedari Saidi, angekuwepo Haji Manara, kwamba kulikuwa na kitu tulikuwa tunaweza kukipata. Kwa hiyo niangalie wizara ya mchezo, wageni inaowaleta ichukue wale waandishi wa professional ambao wanaweza kutusaidia waliobobea.
Ndio mkamwonyeshe ile goli la Chama kweli?
Nani? Ndio maana nasema Farahani atengenezewe tunzo na klabu ya Simba kwa hii kitu alichokifanya. Pia yule mwandishi wa habari yule dada yule Nitegemea TFF pia angeweza kumpa zawadi kwa sababu haitengeneza.
Minali.
Tunakwenda kuandaa AFCON.
Sawa.
AFCON bila NBC ipo?
Hapana.
Sasa mtu anatangaza ligi inayokwenda kuzalisha wachezaji wanakwenda kwenye kucheza AFCON. Mnamuona mnasemaje kwamba hajafanya kitu?
Shemeji katangaza Simba yule, sio NBC.
Sawa, Simba yuko kwenye ligi gani?
Ya NBC.
Sasa atatangaza vipi sasa?
Ameulizia goli ile unalionaje?
Ndio maana ukauliza ni ligi gani? Huyu anacheza limefungwa lini? Kama ni ligi ya NBC limefungwa mwezi huu tarehe 3.
Nani?
Mtu anasaini anasema na anaomba appointment Chama anatisha. Chama tunamzungumza naye kwa sababu yuko kwenye timu nayoipenda mimi. Naweza kumpigia simu akaitika. Tunamuona Chama wa kawaida, lakini sio wa kawaida sasa hivi kwa sayari nyingine. Na ingewezekana kwa nchi za wenzetu ana ulinzi. Atakuwa pia ulinzi. Watu wanaweza kumchanja nyembe bule tukashinda kustarehe. Hivyo unajua binadamu walivyo na roho mbaya.
Sawa shemeji, leo anacheza Yanga na Singida Black Star. Kuna tetesi zinasema ya kwamba mnaweza mkawa mmekaa pale juu kama status ya WhatsApp.
Kwa jinsi ilivyo ligi yetu hiyo wala haina ubishi. Wala watu usitengeze maneno mengi kwa sababu Yanga bado ana faida ya pointi 2 mkononi, bado ana mechi moja anayocheza leo. Kama yeye mwenyewe ataamua kuharibu ni mwenyewe, lakini bado ana nafasi. Kama anaweza akashinda goli moja, ana uwezo kubaki kwenye status yake ya kuongoza ligi pointi zake 2. Yanga bado kuna kitu amekishikilia nacho ambacho kinamlinda. Ni yeye mwenyewe atakiachia au ataamua kushikilia mpaka mwisho, hiyo ni hali yake. Na mimi ninavyojua Singida kwa leo anaweza kuwa na wakati mgumu.
Kwa nini? Singida ina keke.
Kwa kitu alichokifanya jana Simba ndani ya uwanja wa Mkwakwani, alafu Yanga akatulie. Yanga hiyo sijai kuiona. Leo Singida ajiandae.
Kwa nini?
Singida kwa kudhulumiwa, kwa hiari yake, kwa uwezo wa Yanga ulivyo, Yanga lazima apate pointi 3.
Kana goli ngapi?
Hata goli moja tu.
Ah we.
Nakwambiaje? Yanga lazima apate pointi 3. Hata goli?
Na Singida wamesema hivi, wao hawatumiki kama daraja kumpa mtu ubingwa.
Kanza lini? Hiyo akili Singida kaipata lini? Kanza lini? Singida kanza lini? Singida kuwa na akili ya namna hiyo kaianza lini?
Ndio jana wamezungumza.
Ya kufanyaje?
Kwanza wamesema hiyo sio mechi.
Asubiri.
Mechi ya ndugu, wamesema hiyo sio mechi ya ndugu. Wanaitaka mechi.
Mimi sitaki undugu, ninachotaka kuzungumzia ugumu wa ligi mechi zilizobaki. Kwa sababu Singida anatafuta nne bora.
Ndio.
Kwa sababu Singida yuko JKT, yuko TRA na yeye wana 38, 37, 37 kama sikosei. Kwa hiyo hawa wanashindana kutafuta nani anakwenda, kwa sababu Azam ana 47 au 48 kama sikosei. Amewaacha kwa sababu hawa wana 30 na kitu, 38, lakini bado mechi nyingi. Hata Azam mwenyewe hayuko salama sana kwenye nafasi za kunani za kuweza kutafuta hizi nafasi mbili zilizobaki. Kwa sababu nafasi ya kwanza na nafasi ya pili tayari zina ina mtu.
mtu,
Unanielewa? Kwa hiyo hii lazima ajaribu kujiangalia hizi timu nne. Singida kama kweli anataka kurudi kwenye shirikisho, anaweza kutaka kupambana timu ngumu, anaweza kukutana nayo ya Yanga African. Kwa sababu nasema ni timu ngumu. Na Yanga hawezi kukubaliana na hiyo hali. Unanielewa? Kwa sababu Yanga katoka kupoteza mechi moja, kashinda mechi moja. Kwa hiyo hizi zilizobaki kwa Yanga atakachokifanya yatakuwa ya Arsenal. Nafikiri kichwa chake hicho anacho kwamba chochote Yanga atakachokifanya chochote itakuwa kama Arsenal. Kwa sababu Arsenal ubingwa kapewa na Mungu. Sasa inaweza katokea kwa Simba naye akapewa ubingwa na Mungu. Kwa hiyo ni hiari kwake ashikilie pointi mbili zake.
Hata ongozi ligi ubingwa analeta Mungu.
Sasa kama mtu anakwenda kusuruhu na mtu alikuwa kama samaki katolewa kwenye maji, anasubiri dakika chache, mara unamrudisha kwenye maji anapona, inakuwaje?
Kweli hapo
Kwa sababu mtu wa wenyewe, angalia wachezaji wa Arsenal baada ya kuangalia ile mechi, baada ya suluhu iliyotokea, angalia walivyoshangilia.
Wameshangilia sana.
Kwa imeisha game, tulikuwa tuna kazi ya kupambana mechi mbili, imeisha.
Bingwa unaletwa nyumbani.
Bingwa unaletwa nyumbani umelala. Kwa hiyo hata Yanga hajaribu kuliangalia kwamba ashikilie hicho alichokishika. Ashikilie. Akifanya namna hii kama ndega puruchuka hana. Kwa hiyo
nitabirie mechi ya Yanga na Singida.
Yanga anashinda.
Ngapi?
Idadi siwezi kuitoa, lakini Yanga anashinda.
Ila kwa nujumu umeshaiona idadi.
Yanga anashinda.
Ni maafa au kawaida?
Mechi iko Dar es Salaam.
Hapo KMC, Maso KMC
na Yanga kama anaweza akapata suluhu KMC. Na ligi Yanga ataacha.
Sawa shemeji. Mwage nani? Udu.
Kuna salamu zako nyingi kutoka kwa Lukia, yule dada yetu Yuko Omani.
Saudia. Omani,
yuko Omani na alifuatilia na ametuma mchango jana Milaji nilimpa 100,000 kwa ajili ya nani ya kwenda kuona watoto yatima.
Shukrani sana.
Sadaka yake hiyo kwa ajili ya wazazi wake na pia katuletea vocha kidogo. Ni maisha yanazidi kusonga mbele, kwa hiyo anapambana. Ni mama ambaye anaonyesha Lukia ni mcha Mungu, anajali,
sana
ana hofu ya Mungu. Tatizo lake ni moja tu, kupenda Yanga. Yaani tatizo lake ni yani upande mwingine, yani tatizo lake ni kupenda Yanga. Yaani hiyo Yanga
na yeye anaona tatizo lako wewe, kila kitu unacho. Tatizo lako kupenda Simba.
Kazidi sana, kazidi.
Yule sio Yanga, yule Yanga kweli hadi damu yenyewe njano.
Yaani nasemaje? Na ninashindwa kuelewa na watu nafikiri wako huku Dar es Salaam, wako ndani ya Yanga, baadhi ya mipango wanampa. Kwa sababu kuna vitu vingine vya kukueleza vya ndani na vinakuja kutokea.
vya ndani
Lakini Lukia anasema tusimsahau.
anakuambia hata kabla. Hatuwezi
Hatuwezi kumsahau kwa sababu ni mwanafamilia.
Muda mrefu.
Ni mwanafamilia sana.
Muda mrefu mno.
Na sana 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 ni mwanafamilia, na tunazidi kupata, tuombe tu kwa sababu sisi Finest Online mashabiki wetu ndio maisha yetu.
Ah, kweli mabosi.
Ndio mabosi wetu, ndio wanaotutuma kazi. Katika hilo mimi nimshukuru sana. Lakini uyangu umemzidi. Uyango, mimi kuna kipindi nitaka nimpini. Mimi nitaka nimblock, kuna kipindi nitaka nimblock. Unanielewa? Lakini
Wewe unataka Yanga.
ananizodoa mimi na Betway. Wakati Yanga wanavaa Sport Pesa. Eti anaiona Sport Pesa sio betting, ila nani ya kwetu anaiona ndio beti tusivae. Nikamwambia matusi yako na kukuheshimu kwako, angalia. Lakini mtu mmoja ni sisi tunampokea, ni dada yetu.
Kwamba kama asingekuwa Yanga,
Asingekuwa Yanga angekuwa bora zaidi.
Malizia shemeji salamu zako. Peleka Kigoma Ujiji.
Kigoma kijiji jana wamepiga simu baada ya Idi wao watakuja kututembelea tena mjini Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini CSF wapo wakina Hudu walienjoy sana, wameniambia na mashujaa walienda mpirani.
Walienda ile Ni hapa na hapa,
Kwa sababu Ujiji Kagera, ule uwanja huko Kagera ule huko center yao.
Yaani
Kwa hiyo kwa mguu hapandi hata gari. Kwa mguu wameenda kuenjoy. Bahati nzuri na maneno naye pale katoka Dar es Salaam, alivyoenda kwenye harusi kaamua amepumzika, watakuja kutuangalia baadaye. Lakini shughuli ligi mechi zilizobaki hizi tutaburudika sana. Lakini nashindwa kuelewa. Eti watu wa Yanga eti wanauliza Simba anacheza lini? Eti wanataka burudani kutoka Simba. Yaani sasa hivi timu yao haiamini.
Shemeji weka sawa.
Watu wa Yanga wanauliza kabisa, wananiambia Masatu Simba inacheza lini? Nikamwambia kwa nini mnahusika? Burudani kaka. Wanatafuta sasa hivi naona itafuta burudani. Ndio nikajibu, nikapata yale majibu ya Mai wetu, ile jina limepotea. Unajua Mai akisha kuwa anatembea na mwiko, yule sio Mai tena.
Anaweza kukuharibia.
Yule muuaji, kwa sababu kupiga mwiko kichwani si umekufa.
Basi tena.
Umesikia jina hilo?
Ndio.
Kuna mtu analeta
Sikia hapa kati hapa.
Subutu.
Makawila anakuambia mimi ndo sitaki kabisa kukutana na Simba yenyewe sasa hivi.
Yodosa anasema atamani kukutana na Simba hata kidogo. Lakini nimemwambia watakufinyanga tena. Watakufinyanga.
Niliona ile walimtikisa.
Ai, Walimfinyanga.
Yaani ile kama ni chupa wangeipasua. Walimtikisa.
Walimtikisa. Akaja tena na madevu naye akataka tena kumuua kabisa. Watamwambia ondoka huko. Nani? Makawila? Makawila hataki kabisa. Tena ukimwambia Makawila mgombane, we ite Simba mai wetu. Na hata kwenye bajaji yake atakushusha. Simba kashabadilika. Ile ule ubola ule.
Hatari.
Eti mimi mlevi nyuki na washika tu. We siwezi kusikia maumivu. Utamaniki.
Shemeji.
Bado tuko pamoja, tuko pamoja. Nafarijika sana pira la jana ile pira mamlaka. Pira mamlaka lazima utoe pointi 3. Tuko pamoja. Tuko pamoja shemeji.
Hajambo nyumbani.
Sasa tuona rafiki yangu tu
Unataka uende sauna sasa hivi na wewe hujaenda siku nyingi.
Na nitakuwa Mwarabu. Na la ya Simba hapo nikapiga sauna.
Ndio naogopa kwa Mwarabu.
Mimi sinakuwa Mwarabu.
Haya.
Nikienda sauna na kwenda kula vitu nakuwa nitakuwa kijana sana sasa.
Na sasa hivi kuna mzigo mpya umekuja. Ah, we kutamu huko.
Jumapili nini?
Ah, shemeji kule sasa hivi hapashikiki.
Jumapili?
Wewe twende.
Jumapili?
Eh, twende. Twende Jumapili.
Ah, sauna lazima niende.
Eh, tufanye hivyo.
Ya sana kwa sababu naanza kuona vinyoleo vinaanza kufifia tena.
Wakati washaanza kuwa white mtu wa Marekani kabisa. Bye bwana shemeji.
Sasa hiyo mtu anakwenda kila mtu anatoa anasujudu na kutoa ishara ya msalaba, jambo dogo. Kwa nini tusipendeze watu wa Simba? Mambo yetu tulihamisi muda mrefu.
Sawa shemeji.
Eh? Wewe kama mtu hawezi kukuita mai, wewe huwezi kuona jambo la heri hilo.
Sawa. Kesho nakuja kuuliza swali lingine.
Njoo njoo njoo, tuko pamoja.